Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo kuna visanga na vimbwanga ambavyo vimezidi kutokea kote kokote. Naam, nilianzia eneo lipi? Na nilianzia katika eneo moja ambalo ni eneo la Kaplong kule Sotik. Kaplong kule Sotik kuna jamaa mmoja, kuna mwanadada mmoja ambaye amgombeza mumewe aliyelazwa hospitalini kwa sababu ya SMS. Yaani kuna SMS amepata kwenye simu yake, alafu anamgombanisha mme wake, na mme wake saa hizo amelazwa hospitali. Swali najiuliza, hata kama ni SMS imetoka kwa nani, hata kama imetoka kwa ex, imetoka kwa whoever, imetoka kwa, labda pia ni imetumwa by mistake. Kwa hivyo kwa sababu amepata hiyo SMS kwa simu ya mme wake ama imetumwa pale, mama ameenda kugombanisha mme wake akiwa hospitali. Swali najiuliza, unatamani mme wako age dunia ama nini mbaya? Unajua kuna watu ambao hawana utu. Ndio anaweza kuwa amekosea, si ungoje apone alafu mje mkesi baadaye. Lakini akiwa hospitali mpaka madaktari wanajua kesi mlio nayo. Yani badala tu surely is it fair? I know I'm not supporting labda kila alifanya kama amefanya. And how sure are you kwamba kile ambacho kimeandikwa pale kuna ako guilty? Si ungengoja amalize apone kwanza ndio watifa ataaga dunia. Will you be happy about it? Kwamba ameenda alikuwa si mwaminifu? Wacha hizo. Kwa mama ambao umefika mahali ambapo unakosa utu, unapigia mzee wako kelele ni mgonjwa. Siku ile ataondoka dunia hii ndio utajua umuhimu wake. So please, ni tabia chwara pia. Si vema, eh? Si vema. Naam, napo tafakari ya haya yalifanyika wapi? Eneo la Kaplong kule Sotik, ambaye alimgombeza mwanadada huyo, alitakiwa na wahudumu wa hospitali kunyamaza. Yaani wahudumu wa hospitali mpaka anafika mahali anamwambia, wewe mama, wewe nyamaza, ngoja apone kwanza, kwa sababu anajua hali ambayo mzee yupo. Na mama anaongezea, Watifa atamuongezea ikuwe wasi. Haya, ilifanyika wapi? Kaplong kule Sotik. Na napoendelea pale nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa, share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Naam. Unapotafakari juu ya hayo, of course, unapozidi kusubscribe pale, kumbuka huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Nikitoka Kaplong Sotik, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kivaa Masinga. Kivaa Masinga, kuna kidosho mmoja afokewa kusukuma baba yao agawe ardhi. Ai, wanadamu. Na ni kidosho tu bado, wanadada wamekuwa hatari, eh? Hey, hatari bin. Haya, naam. Kuna kioja kilizuka katika boma moja ya kijijini hapa, mwanadada mmoja alipotaka kujua ni lini babake atawagawia watoto wake mali yake. Duru zinasema kuwa demu huyo alizoea kujigamba mbele ya wenzake kila mara akisema babake alikuwa na mali ya kutosha, hivyo basi alikuwa na sababu ya kumdhalilisha mumewe ambaye alikuwa ni shamba boy. Ni shamba. Oh, alikuwa na shamba ndogo. Kwa hivyo unadharau mume wako juu ana shamba ndogo, ukisema babangu ana mali. Kwa hivyo unamdharau mume wako kwa sababu ya mali ya baba yako. Mali ya baba yako si yako. Tengeneza mali yako na mume wako na mke wako. Wacha kutegemea vya babako bwana. Yeye alitafuta, nanyi mtafuteni bwana, wacheni za ovyo. Kwa hivyo anafika mahali anamdharau na kumongelesha vibaya mume wake kwa sababu anajua babake ana mali. Tabia gani? Wanadamu. Mambo tunayo ya kushangaza hapa. Naam, napozidi pale kwa pamoja, of course ni katika pita pita za kwangu. Nini tena Viki? Okay. Ni of course maeneo kadha wa kadha, niruhusu sijui kufanyika nini. Naam. Napozidi pale kwa pamoja nikafika eneo lingine, wacha tu nikujuze eneo ambalo niliweza kufika tena. Niliweza kufika eneo la Nakuru mjini. Nakuru mjini kuna kalameni mmoja ajuta pakubwa kualika kakake mpenda dozi kumtembelea jijini. Yaani jamaa amealika ndugu yake, lakini ndugu yake ni yule ambaye anapenda kamnyweso mbaya. Kwa hiyo basi akafika mahali akaleta vitabia vya ajabu ajabu mpaka mke wake anamwambia, huyu si atafundisha watoto wetu tabia mbaya na kadhalika. Kwa hivyo inafika mahali ambapo hata akiwa wewe utadu. Akiwa utadu. Haya, utamfukuza ndugu yako anapenda dozi, umkataza asikii. Na mkitoka kule basi nikavuka mpaka Mitaboni Machakos. Mitaboni Machakos kuna mmoja hapa arukwa na wazee katika kikao cha kujadili mme. Mama aliita kikao cha wazee, akasema mme wangu amenishinda. Amefika mahala ambapo amezidi. Kwa hiyo basi alipoita kwenda kusikiza kesi, wakagundua kwamba kumbe ni kama mwenye ana makosa zaidi ni huyu mama. Wazee walimruka huyu mama. He, mama alijua ajui, aliruka futi 10 juu.
Sasa akiwa ni wewe utadu. Na nikimalizia basi malizia eneo la Budalangi Busia, ambapo basi kuna mmoja apigwa na butwa kubaini kuwa mme wake ni jogoo wa kijiji. Yani umefika mahali umeolewa, umepata mtu, mmepatana mjini na kadhalika. Kwa hivyo mara ya kwanza mnapotembea ushago akagundua kuna katoto pale kanafanana yeye mapua, kuna katoto pale kanafanana yeye. Ai, kaangalia kumbe kule kijijini jamaa ametangaza ufalme, amejaza tutoto kila kona. Ukienda huko town, kule soko katoto, hapa kwa jirani katoto. Ai, mwanaume nawe hao wote ndio umeoa. Hey, kuna wanaume hata hawana aibu, hauna aibu. Ai, sasa ukiwa wewe ndio mke wake umeolewa na yeye, alafu umekuja gundua kwamba amejaza toto kila kona, what will you do? Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu nakwambia ulimwengu huu una visanga na vimbwango na maajabu nakwambia. Haya, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu siku hii ya leo, ambapo nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe, eh? Bye bye.